Na wote wenye masikio msikie, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe mpagani, iwe nani. Na hili ni neno la unabii, na Yesu anasema ihubirini Injili kwa kila kiumbe. Wakristo viumbe, Waislamu viumbe, wapagani viumbe. Sikilizeni mbegu na magugu. Mnanielewa? Lakini hapo Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyopanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Watumwa wa shamba wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Yamepata wapi magugu? Bwana shamba akawaambia, adui ndiyo aliyofanya hivi. Utaturuhusu tukayang'oe magugu tuiache ngano? Akaambia, hapana, viacheni vyote vikuo mpaka siku ya mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, ya kusini magugu, fungeni vitita vitita, chomeni moto, ngano itatoa matunda, wekeni ghalani mwangu. Mwenye masikio na asikie. Nini maana yake mfano huu? Sasa sikilizeni huu mfano, ndio sababu wengine tumesilimu. So tuone pengine kama vile akili hatuna. La, tumesilimu, tuna akili zetu, na Mwenyezi Mungu katujalia kuusoma Uislamu, nini magugu, nini ngano. Sasa bwana, wanafunzi wa Bwana Isa au Yesu akamwambia Bwana Yesu baada ya kuwatolea ule mfano, aya ya 13:36 Mathayo. Sikilizeni.
Kisha Yesu akawaaga makutano,
Yesu kumbe alikuwa kwenye mkutano, kwenye muhadhara kama huu, akasema jamani, naaga sasa muhadhara, mimi nimemaliza, naaga mkutano, naondoka zangu. Kwa hiyo Yesu kafanya muhadhara, akawaaga makutano, akaenda zake Bwana Yesu. Nini kilichotokea?
akaingia nyumbani.
Akaenda nyumbani kwake Bwana Yesu.
Wanafunzi wake
Wanafunzi wake sasa wakamwambiaje?
wakamwendea wakasema, Mwalimu, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Wakamwendea wakasemaje? Mwalimu, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Mbegu tunaelewa, mbegu njema ni ngano, lakini nini magugu? Tufafanulie magugu.
Akajibu akasema,
Akajibu akawaambia wanafunzi wake,
azipandaye zile mbegu njema
azipandaye zile mbegu njema,
ni mwana wa Adamu,
Yesu ni mwana wa Adamu, na kajiita katika Biblia mara 84 yeye ni mwana wa Adamu. Lakini kuna magugu yamepandwa, Yesu ni mwana wa Mungu. Nisikilizeni sana hapa. Azipandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu. Nabii Isa au Yesu yeye ni binadamu na kajiita mwana wa Adamu katika Biblia mara 84. Mimi mwana wa Adamu ndio nimepanda mbegu njema katika shamba.
Lile konde ni ulimwengu.
Maneno ya Mungu nimeyapanda mimi Yesu katika konde. Konde ni ulimwengu, kwa sababu manabii wote wametumwa ulimwenguni, hawakutumwa wakiwa mbinguni, wametumwa wakiwa ulimwenguni. Hivyo Yesu kapanda mbegu njema katika ulimwengu.
Zile mbegu njema
Zile mbegu njema,
ni wana wa ufalme,
zile mbegu njema ni wana wale wa ufalme, maana wale waliopokea hili neno la Mungu hawa ndiyo wana wa ufalme. Maana maneno ya Mungu ni mbegu njema zilizoletwa katika hii dunia ambaye ni konde, na wale wana wa ufalme ni wale waliopokea maneno ya Mungu yaliyotoka kwa Mungu kupitia Yesu mwana wa Adam aliyepanda mbegu njema. Endelea.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Yale magugu yale, magugu yoyote ni maneno ya uovu yasiyoletwa na Mungu, lakini yamepandwa na mwana wa yule muovu ambaye kiongozi wake
Yule adui aliyepanda
yule adui aliyopanda magugu katikati ya ngano au katikati ya shamba au katika ulimwengu ni nani?
ni Ibilisi.
Ndiyo Nabii Isa akasema, nyinyi ni baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mzipendazo kuzitenda. Na ndiyo maana wenzetu kwa kutokuelewa hapa, tuchambue, kwa kutokuelewa hapa wangeanza kutafakari. Nabii Isa anajua wale wanaopokea maneno ya Mungu wanakuwa watoto wa Mungu katika maneno ya Mungu. Watoto wasio Ukubali utukufu wa Mungu. Binadamu wasiokubali utukufu wa Mungu wanakuwa wana wa Ibilisi, kama vile unavyoitwa mwana science wakati hukuzaliwa na science. Sijui mmenielewa, lakini hapo ni sawa sawa unavyoitwa mwana CCM lakini CCM haijakuzaa. Ni sawa sawa unavyoitwa mwana mahesabu lakini hujazaliwa na mahesabu. Sasa wangekuwa na elimu ya kiroho, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, ila kwa mapenzi na mahaba ya kumjua Mungu, basi umefananishwa kama mwana wa shetani ni yule anayefanya mambo machafu, mwana wa Mungu ni yule anayefanya mambo ya Mungu. Kwa hivyo hapa wangeelewa elimu ya kiroho, kama wangejua elimu ya kiroho, basi mtu yoyote anayefuata amri za Mungu naye ni mwana wa nani? Kamza. Tumswalieni mtume wa Islamu. Lakini kuna magugu yamepandikizwa katikati ya ngano. Yesu ni mwana wa Mungu, Maria mama wa Mungu. Utuombee sisi wakosefu. Kazi hiyo. Maria mama wa Mungu kamzaa Mungu Yesu. Na we Maria uliomzaa Mungu tuombee kwa mwanao. Sijui mnanielewa, lakini hapa tumswalieni mtume wa Islamu. Hayo ni magugu katikati ya ngano. Mungu hawezi akazaliwa, ila Ibilisi ana watoto. Sasa hapa tusimame ili tuelewe. Endelea na mfano.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Adui aliyepanda ni Ibilisi.
Mavuno ni mwisho wa dunia,
Mavuno ni mwisho wa dunia.
na wale wavunao magugu, na wale wavunao ni malaika.
Wavunao siku ya kiyama ni malaika, kwa sababu ndio watakayopewa kazi ya kuwapeleka watu motoni kwa kumwasi Mungu,
Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
kama vile magugu. Naam. Naam.
Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maovu, na kuwatupa katika tanuru ya moto.
Ehe. Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Mwenye masikio tumswalieni mtume.
Na
Mfano Yesu kauchambua, hakuuchambua? Ameuchambua. Konde ni ulimwengu, mbegu njema ni maneno ya Mungu aliyopewa manabii au wa ufalume. Aliyepanda magugu ni mwana wa yule muovu ambaye kiongozi wake ni Ibilisi. Mavuno siku ya mwisho, wavunao ni malaika. Kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa moto, ndio siku ya mwisho itakuwa malaika wataambiwa kuwa wote waliofanya maovu katika ardhi, kamata, choma moto. Mwenye masikio na asikie. Jamani, mimi nilikuwa na masikio hivyo. Sasa hapa kuna misingi ya Injili isomwe kwa namna gani ili tumuelewe Nabii Isa. Magugu yoyote kiongozi wake ni mwana wa yule muovu na kiongozi wake ni Ibilisi. Manabii au Yesu na manabii wengine kiongozi wao ni Mwenyezi Mungu. Ngano ni neno la Mungu waliopewa manabii, waliolipokea hao wanaitwa wana wa ufalume waliomkubali Mungu. Nini ngano? Nisomee 8:4 Luka.
mkutano mkuu ulipokutanika,
Mkutano mkuu ulipokutanika, jamani, Yesu anafanya muhadhara kwenye mkutano kama hivi tulivyokutanika. Tena mkutano mkubwa huo, muhadhara mkubwa huo. Ehe.
na wale waliotoka katika kila mji wakimjia,
Walipokaa wote waliokuwa katika mji wakamjia, kama nyinyi mlivyokuja mkakusanyika hapa tukaweka muhadhara, basi mkatoka huko mkatoka huko mkakusanyika mkawa mkutanoni sasa. Ehe.
alisema kwa mfano,
Yesu alisema kwa mfano,
mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake.
Naye alipokuwa akizipanda,
Wakati anaenda kuzipanda hizo mbegu, nyingine
nyingine zilianguka karibu na njia,
zikaanguka njiani kabla hazijafika shambani.
zikakanyagwa kanyagwa,
Watu wazikanyaga kwa sababu ile ni njia.
na ndege wa angani wakazila.
Ndege wa angani wakaziona wakazila, zisitoe matunda.
Nyingine zikaanguka kwenye mwamba,
Zingine hizo mbegu zikaanguka kwenye mwamba,
zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
ilipoanza kukumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
Nyingine zikaanguka kati ya miiba,
Nyingine zikaanguka kati ya miba,
na miiba ikamea pamoja nazo
na miba ikamea pamoja nazo ikazisongasonga.
ikazisongasonga. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea zikazaa 1 kwa 100.
Nyingine naam, ndiyo
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia sikie.
ndiyo, nasikie. Tuchambue hapa leo. Mimi nataka niende na mifano alafu mjue. Yesu anasema mpanzi akaenda kupanda mbegu zake. Wakati anaenda kupanda, kabla nyingine haijafika shambani, ikaanguka kwenye njia. Kuanguka kwenye njia, watu wakazikanyaga. Ndege wa angani wakaziona, wakazila. Hizi zitatoa matunda? Nakuulizeni nyinyi, hazitoi? Nyingine ikaangukia kwenye mwamba. Mwamba kama mnavyojua juu yake inakuwa mchanga kidogo, lakini ile mizizi ikakosa kwenda chini, maana ikakutana na mwamba, ile mbegu ikakauka, itatoa matunda hiyo? Ingine ikaanguka kwenye msitu, kwenye miba, halafu ile mbegu ikasongwa. Yani ni sawasawa mahindi huku yapalilia yamebanwa na majani mengine, haikutoa matunda. Lakini mbegu ingine ikaangukia kwenye udongo mzuri, katika huo udongo mzuri ikazaa matunda 10 kwa 100. Mwenye masikio na asikie. Nini maana yake? Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza,
Wanafunzi wakamuuliza Mwalimu.
Mwalimu, maana yake nini mfano huo?
Wanafunzi wa Yesu wanamjua Yesu ni mwalimu, lakini wanafunzi wa Tanzania wanamjua Yesu ni Mungu. Nisikilize. Hayo ni magugu katikati ya ngano. Yesu na wanafunzi wake wanamjua mwalimu anayefundisha maneno ya Mungu, lakini wanafunzi wa Tanzania, Yesu ni Mungu na yeye mwenyewe ni Mungu na Maria mama wa Mungu. Utuombee kwa Mungu wako Maria uliomzaa. Ehe.
Akasema,
Mwalimu anasema
ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
naam. Ndiyo. Pokea.
Na huo mfano maana yake ni hii:
Huo mfano maana yake ni hii
mbegu ni neno la Mungu.
mbegu. Hebu tusimame, maana pengine mtakuja kuniuliza mwana wa damu kapanda mbegu njema katika konde lake. Konde ni dunia, mbegu ni nini? Mbegu ni neno la Mungu waliopewa manabii. Hiyo mbegu. Sasa kuna mbegu hii walioipokea, sikiliza, endelea.
Mbegu ni neno la Mungu.
Mbegu ni neno la Mungu.
Wale wa karibu na njia
Wale ile mbegu iliyoangukia karibu na njia ile,
ndio wasikiao,
wale kuna watu katika hii dunia wamelisikia lile neno la Mungu kutoka kwa manabii au kutoka kwa nabii Yesu. Ehe.
kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno moyoni mwao,
Kisha mbegu ni neno la Mungu na manabii wamekuja kupanda mbegu njema katika konde, yani katika ulimwengu. Lakini wale waliowapandia baadhi ya wanadamu wasiomwamini Mungu, hawa wakalisikia lile neno la Mungu, halafu Ibilisi akaja akalitoa hilo neno la Mungu ndani ya mioyo yao, ili
wasije wakaamini na kuokoka.
hao maunbeliever hao, yani makafiri hao, mwambie Mungu hana mwana, Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwambie na uzima wa milele ndiye huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyotumwa na Mungu. Mungu ni mmoja. Bwana mwambie piga ua mpaka kesho, hakubali.